Wacha kuzunguka,
Unajua uzuri.
So wacha kuzunguka, ukizunguka hivi nasikia hii harufu.
naomba tu. Si uniambie ni nini? Ni nini?
Unaji self satisfy hapa alafu na nini?
Ai, maisha mtu hupitia mengi, Regina dadangu, acha nikwambie.
Mm,
Sasa ile maisha niliona wazazi wamepitia na ile maisha nilipitia, niliamua afadhali nikae na mwanamke mwenzangu.
mm, mm. Ulipitia nini?
Wanaume siku hizi ni manugu.
Na si umesema hadi
Wanaume wana
Madam, kuja ukae na huko ongea na huko.
ai no.
Wanaume siku hizi ni manugu.
Na kitambo si umesema hadi mamako alipitia ama mamako pia alioleka na mwanaume wa siku hizi?
Ile maisha ya kupigwa, mama kupigwa na mwanaume, nikaona hakuna haja uishi na mwanaume.
Mm, mm, mm.
Mama anapigwa na mwanaume ako na wanawake karibu 100. Wanawake wanakuja wanadhulumu mama hapo.
So afadhali wewe ukuwe mwanaume. Mm.
Huku kuna raha, hakuna kupigana, hakuna kugongewa.
Na sasa katika hii starehe yako, kwa nini like kwa nini usifanye na watu wakubwa?
Na siachague watu wakubwa kama yeye.
Why minors?
Watu wakubwa wanisumbua, watu wakubwa wanisumbua.
Mbona watoto?
Mm.
Mtu mkubwa hata atakuiba, mtu mkubwa atakuibia kwa nyumba, atakuibia kwa nyumba.
Kuiba nini? Mm. Okay.
So you're using the innocence of the children.
Hao wasichana wana hiyo akili.
Oh, hawana akili.
Bora umweke maisha comfortable.
Ah, that is so good. Nasikia wasichana hawana akili. Hiyo iko sawa.
Bora umweke kwa maisha comfortable, yeye atakaa tu. Hiyo akili ya kukuibia hana.
Are you a trained officer?
In fact, nimetrain nikamaliza course.
Hawa ni wale walikuwa wanachukuliwa kitambo class 3 dropouts.
Ulimaliza the 9 months kabisa. Hizo 9 months aya, wakati ya hizi reforms zimekuja, police ikatoka kwa forces ikaingia kwa like saa hii ni police service. Umeenda hata hizo trainings
Nimeenda. Si ni training ya 3 months.
kwa hii wakati kumekuwa na reforms?
Nimeenda. Nilienda mpaka ya mental training nimeenda.
So umeenda na nikuulize, do you know what Child Act inasema kwa hiyo?
Inasemaje?
Okay, kama hujui ni sawa.
Unajua kitu kilazimisha ndio mbaya. Hiyo pia unaelewa.
Oh. So chenye unafaa ujue na uambie wenzako wengine, any child who is not, anyone who is below 7, 18 years, even if they are 17 years, 11 months, 30 days, or even 29 days, they cannot consent for sex.
Hey, madam, wacha.
Sawa? Hawawezi consent for sex. Najua si offense kwa hii nchi yetu kufanya ngono na mtu mwenye unataka, but ukifanya ngono na minor, take this as a warning. Usiseme sikukwambia. Anyone who is below 18 cannot consent for sex.
It is a warning, lakini si unajua hiyo kitu ni legal like Kenya yetu. So long as you don't force someone.
Sawa, wacha tuone malio nini itakupeleka. Unaona hiyo kitu yenye ni legal? Wacha tuone kama itakuwa illegal.
Kama ni prohibited tunaelewa, lakini ni legal in our country Kenya.
Oh, lesbianism is legal.
Ni legal so long as you don't force someone.
Unafaa urudishwe kabisa, unafaa urudishwe class. Kuna vitu mingi sana zenye bado haujajua. So
Sijajua, it's a free world. It's a free world.
it is a free world, but inafaa mtu mwenye unafanya naye vitu kama hizo anafaa kuwe adult, not a child. No, unafaa uelewe a minor cannot consent for sex. Lifestyle yenye mtu yeyote amechagua, mimi siwezi ingililia. But when it comes to minors, au watoto wadogo, au watoto wako protected na hawawezi consent for sex.
So long as mtoto amekubali hujamlazimisha. Si unajua watoto wetu siku hizi wanakomaa na miaka 15.
Oh.
Miaka 15 mtoto amekomaa.
So as per you, unaona ya kwamba katiba ya Kenya imerudisha umri ya adulthood to 15. As per you.
Warudishe juu hata mtu akiwa na 17 anajua mengi.
Oh. Sawa.
Hata huyo tulikuwa tunaendana tu.
Sawa sawa. Do not say that I didn't warn you.
Usiwahi sema sikukuona.
Mm.
Sawa?
Sawa, lakini si unajua mimi ni Topista.
Mhm.
Unajua Topista ni nani?
Mhm. So kujua Topista ni nani, sasa watoto wa wenyewe waingizwe carrots, wafanyiwe nini nini, wafanyiwe nini?
Mm.
Hmm? Juu Topista ni nani?
So long as it's not forceful.
Okay, like naona afisa huyu naona ako na fixed mindset in some issues and talking to her is a total wastage of time.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so itabidi tuende hiyo direction ingine.
So umesema huwezi tusaidika kabisa.
Nimewambia it's a free world. Mtu anaishi ile maisha anataka.
So hiyo ni maisha umeamua
Mm.
kuweka machupa kwenye mwili yako.
Ina raha zake. Ina raha zake. Usishangae. Ah?
Yako ukipenda, hata ukipenda kuchukua the whole thermos ujiingizie, that is up to you.
Mm. Mm.
But why minors?
Sasa starehe yake ni mkiwa wawili. Starehe yake ni mkiwa wawili. Mm.
Hata mkiwa watatu, hata it can even be foursome. I don't care.
Eh.
But why a child? Why?
So long as the child is comfortable with it.
Okay. So with that your fixed mindset, I'm not going to force you to anything, but ukae ukijua watoto lazima tutawatetea.
There is no problem. Mhm. Okay.
Unaona hiyo free world yenye unaishi, do it with adults, not children. Not children. Na nimekuja kwako kuheshimu tu, hata kama nilitesekea kwako.
Ukajua hao watoto kuna wengine hata wanakujanga tu peke yao kunitafuta. Wanakuja wenyewe.
Oh, so kama sahii kuna mwenye kama mwingine amepanga kukuja lini, naweza tamani kuona venye nafanya.
Sasa nitawafukuza? Wanakuja, wana mpangilio, wanakujanga tu.
So unaweza nipigia kama mmoja amekuja.
Sasa mimi siwafukuzangi.
E, akikuja si utanipigia.
Nitakutafuta.
Nione venye mnafanya.
Mm.
E, kama ni kitu nzuri, hata sisi tuingie.
Mm. Hiyo uzuri nataka memba.
No.
Mm.
Okay, what do you mean by member?
Ukiwa mmoja wetu, nakupigia tu nakuja unaona.
So mmoja wenyu ndio mtu akuwe mmoja wenyu inafaa afanye nini na nini?
Si yakuwa na tabia kama zetu. Hizo tu tabia tunafanya ndiye anafanya.
Oh,
Mm. Unatujoin tu.
Huyu hatuwezi saidia madam.
Kama hujui tunakufundisha.
Huyu hatuwezi msaidia.
Huyu tuna rotate, we are just rotating on the same thing.
Mm.
So to leave that aside, hata kitu ilituleta hapa muhimu sio hizo ujinga zenye unatuambia.
Mm.
Mtoto Madam Regina alishachukua, alirudisha kwao, na mtoto alikubali kurudi shule,
Yeah.
ambapo tunajua kwamba
Hey, afisa Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unaona ile pesa ulitoa huyo mtoto akarudi shule. Wacha Mungu akufungulie njia kwa ajili ya hiyo.
mtoto amerudi, ameamua kurudi shule na tulimwombea hata na kulani kuliko na hata shetani mwenyewe.
Mm. Hata mi namuombea amalize shule arudi.
Tutakosana.
Afisa, stop wasting your energy.
Tutakosana.
This is a total wastage of energy. Let's tuende kwa business zingine.
We ni pepo.
Kuna vitu zingine hata sio physical war.
Hey.
Na by the way nikuulize, hizo vitu ulianza kufanya ukitoshanaje?
Vitu nimeanza nikiwa baada ya kuachana na mume wangu.
Si amezianzia hapa prison.
Oh,
Hizi ujinga ujinga zenye ma prison wardens wanafanyia wafungwa.
okay.
Ni ujinga, si nimekuambia ni ile maisha mtu anapitia. Ni ile maisha mtu anapitia.
Profesa,
Ni
So
hakuna haja tu rotate.
tunaona.
wewe umeishi na sikiza madam, hii kitu inaniuma.
We are rotating on the same point. Mm.
Huyu mama ameishi na bwana yake mpaka at the age of 50s akazaa watoto wake ni wakubwa, wengine na hata sijui kama wameoa ama wameolewa, alafu anaenda anachukua mtoto wa mtu mwenye hata hajawahi kuwa na mwanamume hata mmoja.
Na huyu hata venye naona
Si nilikuwa nimemuoa, shida iko wapi na mimi ni mwanaume?
is not good to judge, lakini unaona huyu Topista si poa kujudge. But huyu naye hata kijana yake akileta bibi, imagine anaweza tongoza bibi ya kijana yake. Huyu venye namuona hivi, she can do it. Ama umewahi fanya? Hebu tuambie tu mama.
Hiyo anaweza.
Hey, kijana wangu hata akioa anaoa huko na huko.
Lakini akimleta kwa nyumba tuseme tu eti sasa daughter in law amekuja. What can you do to her?
Talala na yeye.
Hii hata nimeficha hawezi jua.
Haezi jua.
Hawezi jua.
Okay.
Oh, so kuna watoto wa watu wenye unaharibu wajue, lakini wako umewafichia wasijue.
Lakini kwake
Ndio wa spread hiyo mapenzi. Wa spread.
Saa zingine unakuanga mjinga aje.
Nilikwambia sisi wanaume tuliwaona useless.
Afisa, no, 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 no.
Afande.
What? Hapana, hapana. Do not fight her. No, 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 no. Wachana na
Unaongea aje wewe?
Mwache nipige.
hapana.
Acha kunishika.
Ah, usimpige.
Si unajua kuna sheria.
Sheria gani unaharibu watoto wa watu alafu unasema sheria?
Nipige. Nipige.
Usimpige.
Nipige.
Kuna wakati atapigwa.
Tutamalizana mbele.
Huyu usipige. Wachana na
Nipige.
Usiwahi ongea hivyo tena hapa.
usimpige, wachana.
Unaharibu watoto wa watu alafu wako watu unasema umewaficha. Watoto wa watu ndio ghasia uharibu.
Afande kaa chini.
Usiniambie nikae chini. Mimi naweza kushuta hapa na niende. Usinichezee. Umeona mimi nikikasirika? Mwenye ameguza watoto ni kama ameniguza. Tunang'ang'ana hapa na Regina mpaka tunarudisha mtoto shuleni. Tuna
Sasa hebu ni kitu ilituleta hapa juu hii kitu venye naenda tutaiongelelea.
Sasa anakuwa na hasira ya nini na mtoto ameshaenda shule? Hasira ni ya nini?
How many other kids are at risk? Umetuambia ni wengi sana.
na by the way nitakuhangaisha sasa. Venye mimi nilikuwa nadhani wewe ni mtu ambaye tunaweza zungumza, hii ni mapepo tunaweza omba Mungu atende.
Tumekuja tuongee.
Lakini unaongea kama tabia yako yenyewe.
Watoto wananipenda wenyewe, wanakuja peke yao.
Sawa sawa. Afisa, hiyo nini, wacha tutaona venye tutaitatua. Hiyo tutaona venye tutaitatua. Unajua ujinga haina dawa. Sasa hata heri kupagawa, mtu akitolewa pepo inaenda, lakini unajua ujinga nayo hainanga dawa.
Ndio usikia sasa venye yani mtu anaingia kwako unanuka kama kitu kingine, mtu anaweza dhani uko na mtu hapa ndani. Kumbe unajizi.
By the way, this is just woman to woman. Hebu enda useek medical attention. I think kind of you need medical attention.
Hizo vitu huwa zinawaumiza hata na huko ndani.
Mm.
Vidonda vidonda, hebu sikia venye una nini, hata si ile send ya kawaida.
That, una, that smell, si kwa ubaya, and I'm sorry nimekuambia mbele ya mwanaume na hata director amesikia, but you need to seek medical attention. That is woman to woman.
Hiyo sio kitu hata nini, si nimeisikia sasa. Harufu ni kitu naweza ficha.
Juu unajua at times unaona hizo the objects that you use zenye zinawapea raha, like venye mwanamke ameumbwa is so sensitive, na any dirt ikiingia kwa mwili ina spread ikienda. Yes, utafikiria kuna infection unapata, but unaona it is always even advised kama mwanamke ukienda kuoga, like your V, hata sabuni isiingie ndani, like ni kitu unafaa uoshe with a clean towel. So okay, usinini vibaya, but that smell is too much.
Wacha madam huyu hata usinini, wewe okoka ama uangamie.
Una ni infection,
You must know that.
but still hiyo infection anafaa itibu. So however
Hata siitibu akufe.
much una praise hii lesbianism, so unaona like hiyo harufu yenye inatoka saa hii, hiyo ni infection na imeletwa na the object.
Hey.
Most of the women unapata mtu anatumia the fingers. Wakati unaingiza ndani, mkono imeshika kila mahali, imeshika nywele, imeshika wapi, it is the dirtiest part of the body. So unaingiza ndani yako, ndani ya mwingine, this infection, at least wewe cover yako imelipwa na serikali, we ni mtu wa kwenda hospitali na unatibiwa juu pesa yako ishalipwa. Lakini sasa mtoto wa 17 years, wa 16 years, mwenye hana wazazi, nani anamshughulikia surely?
Topista, I'm warning you. Mimi hata venye nilikuwa naongea na madam akasema kuna kitu inaitwa neema na akakuhurumia na akasema tunaweza tukakuongelesha na ukuwe mtu ambaye ni wa maana, lakini ukiwa na hiyo stand, mimi hatutasikizana, tutakimbizana tu. Na by the way, nilikuwa nimeacha, ukisipochunga nitakupeleka mpaka kwa Children's Right. Unasikia?
Nipeleke kwa Children's Right, hiyo sijakataa, lakini hiyo mambo ya kusema ati unaweza ni shoot, hapana. Wewe umekuja hapa kuna mtu umepata nimeua.
Officer, tuende to the next agenda.
Haya, tuambie.